Yo, najua utakuwa mcheshi ndo kitu napenda, fresh ukiwa na lips denda, face tu mogope mumba, straight nitakuwa na chanda chema, yes kiuno chembamba, misi mbantu of course napenda msambwanda, wema usofie kuhusu kitanda, kujua mambo ya kitanga, ila please naomba ulale na kanga, noma ya mjini mama takushinda, follow your dream my queen, let them wonder. Alright. Mwaka jana ndo Sitetereki Rap Challenge kwa mara ya kwanza na nilipata nafasi ya kushiriki nikiwa Arusha. Yes, sikuwahi kushiriki challenge yoyote before, lakini nilipoona Sitetereki Rap Challenge na the offer ambayo ilikuwepo nilipenda kwa sababu tuliahidiwa kufanya EP na ilitangazwa na media zote na nikaona kuna nguvu hapa, so nikachukua hiyo opportunity. Nashukuru Mungu pia waliniona na wakatambua uwezo wangu na waka appreciate, nikapewa nafasi. Yes, tulikuwa tuna top 3 then wakanichagua mimi kama namba 1. Yes. Sitetereki nimejifunza vitu vingi katika whole journey ambao nimekuwa nao. Yes, kulikuwa kuna imani kwamba challenges that kuna watu wanapangwa na nini, lakini niliamua kuvunja hiyo, nikaamua kutake nafasi na nikaweza kufanikiwa. Yes.
Okay, ndugu yetu Africa Lee. Sema unaogopa mic kama hujaingia studio hivi. Usiogope hizo mic ndugu yangu. Kwa sababu wewe tayari ushafika sehemu au unaendelea, kwa hiyo utakutana nazo sana hizi mic bwana Africa, inabidi uzizoee sana. Tupitishe kidogo kwenye utengenezaji wa EP yako kwa sababu mpaka sasa una EP, ni moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa umeahidiwa. Hii ikoje?
Okay. Yes, nimekamilisha EP yangu na EP yangu itaitwa Ba Salama EP. Yes.
Itaitwa ikiwa na maana
Ba Salama EP. Ba Salama manake ni bars salama, safe bars.
okay.
Yes, and at the same time ukisikia vizuri inavyo sound Ba Salama manake ni Dar es Salaam, that means kwamba naingia mjini. For the first time naingia town. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Ba Salama EP.
Okay. Na kulikuwa kuna suala lingine la wewe kukutanishwa na wasanii kadha wa kadha kufanya media tour na vitu vingine kaa hivyo. Labda unaweza ukatupitisha kidogo experience ambayo ulikuwa umekutana nayo wakati unafanya hayo yote. Maybe kuna msanii ulikuwa unatamani kukutana naye for the first time, unaonana naye, mnafanya kazi, mnakutana. Tupitishe huko tupate experience nasi pia.
Yes, tuliweza for the first time kabisa tulikutanishwa na Dogo Janja pamoja na Caesar mtangazaji wa Clouds. Tuliongea na Dogo Janja na Dogo Janja alitupa maujanja, akatuelewesha kwamba mziki vipi unaendaje. Alituhost akatupeleka hadi Clouds tukiwa top 3, tukaweza kufika Clouds for the first time, nikaingia Clouds na ilikuwa ni ndoto yangu kufika pale. Yes, tukapata nafasi ya kuingia kwenye kipindi cha Bongo Flava, tukaonesha uwezo wetu. Yes.
Na mwisho wa siku kila kitu kikawa kiko vizuri kabisa.
Yeah, ikaenda fresh, yes. Na pia tulipata maongezi mawili matatu kutoka kwa Caesar. Caesar pia alitufundisha vitu vingi ikiwemo issue ya branding. Yes, pamoja na how msanii anatakiwa awe tofauti ili kuweza kuonekana katika wengi.
Okay.
Yes.
Tutapata nafasi ya kuisikiliza pia EP yako hapa japo kwa udogo, lakini kabla hatujaendelea na sijaruhusu maswali kutoka kule, labda ungempasishia mic pale ndugu yangu Michael Luvanda ambaye yeye ni Senior Technical Advisor HIV kutoka Sitetereki pale. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kama alivyosema, mimi naitwa Michael Luvanda, natokea FHI 360. Ninasimamia hii Sitetereki kutokea pale FHI 360. Sasa Sitetereki ni nini? Kwa kifupi sana, Sitetereki ni jukwaa la vijana ambalo lenyewe kama navyosikia kwamba Sitetereki ni kuhakikisha kwamba mtu anajifunza kila hatua. Kwa hili ni jukwaa la vijana kuanzia miaka 15 mpaka 24 ambalo lipo kwa ajili ya kutoa kuwawezesha vijana na taarifa sahihi za afya ikiwemo kuanzia upimaji wa VVU, kuanza dawa mapema ili watu waweze kufikia ndoto zao, kwa sababu vijana wengi ili waweze kufikia ndoto zao ni lazima wahakikishe kwamba kwanza wanajikinga na magonjwa ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini namba mbili, kwa wenzetu mabinti vijana ni kuhakikisha kwamba wanafanikishwa kufikia ndoto zao kwa kupewa taarifa sahihi kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, Pamoja na matumizi ya afya ya uzazi. Kwa hiyo vijana wanapewa taarifa mbalimbali na ili waweze kuzifikia kazi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kinafanyika pale Sitetereki. Kwa hiyo vijana wengi kama mlivyosikia wana ndoto, ili waweze kuzifikia ni lazima vikwazo vianze kuondolewa. Kwa hiyo Sitetereki ipo kwa ajili ya kuwapatia taarifa sahihi za afya, ikiwemo kama nilivyosema habari za VVU na ukimwi, habari za afya ya uzazi pamoja na matumizi ya kondom, kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kuzitumia kuzifikia ndoto zao kama walivyozipanga.
Yes, sitetereki. Yes, nilisubutu kuiona nafasi, maanake ilianza ndoto yangu. Na as Sitetereki wenyewe wanavyoportray, unapokuwa na ndoto lazima uitunze. Unaitunza vipi? You have to know your status. So kwa kuwa unakuwa una ndoto, lazima ujue status yako kwa maana ya kupima. Ukishapima maanake umeijua hali yako na unajua unaishije na unawezaje kufikia ndoto yako, kwa sababu tayari status yako unaijua. Baada ya hapo, kitu kinachofuata kwamba utaishi maisha salama, manake utafikiria kutumia protections. Baada ya kupima, manake tunatumia protection ili kuweza kumaintain status zetu baada ya kujua hali yetu. Yes, na hiki kitu kinaweza kikakusaidia wewe kuweza kuzifikia ndoto zako, manake kila unachokifanya unakuwa unafikiria kwa sababu you have something. Kwa maana uki mess up somewhere hapa unaweza ukashindwa kuifikia ndoto yako ambayo lazima uitunze, kwa maana ya kwamba umeijua status yako, umepima. The second kwamba umeweza kujua unaishije, maanake utafanya, I mean, utatumia protections kwa mwanaume kwa maana ya condom, na kwa mwanamke maanake utakuwa wewe una awareness. Kwa hata mimi sasa hivi Africa Lee nikisimama kwamba najua nina awareness kwamba mwanamke anaponiambia anatumia contraceptives nitakuwa ninaelewa. Kwa upande wangu mimi nitatumia condom, na kwa upande wake yeye akitumia contraceptives kwa mimi nitaelewa, kwa sababu tayari naelewa, siwezi kuwa challenge kwake.
Okay.
Yes.
Labda sasa kuna swali.